Tutakuwa pia na huduma za dharura wakati michezo ikiendelea, basi tutahakikisha kuna huduma za dharura kuhakikisha kwamba hilo jambo lao walilopanga kwa ajili ya wananchi wa Arusha basi liende vizuri na lifane.
Yaani hospitali imekuwa nzuri na ni kubwa, kuna mashine za kisasa. Hakuna deni la kumlipa Mama Samia. Sisi kumlipa Mama Samia ni kujitokeza tarehe 29. Ukiangalia kuna miradi mingi tumeletewa hapa Levolosi. Tumeletewa soko la Machinga hapo ambao linaendelea kujengwa. Tumeletewa tena kuna soko lingine liko kule kwa Mrombo. Ukienda Kaloleni kule kuna miradi. Ukienda shule za msingi kwa wanafunzi wale ambao wamejifungua nyumbani, kwa kweli wanasoma bure. Tunamshukuru Mama Samia, tunakuomba Mama Samia, tunakushukuru tena sana, cha kukulipa sisi.
Ndio, kwa huduma alizotufanyia Mheshimiwa Rais, sisi shukurani zetu kwa Rais ni kujitokeza tarehe 29 kupiga kura za ndio, pamoja na mbunge pamoja na diwani wetu. Kwa hiyo sisi hao watu wote hao tunawaamini ni wachapakazi.
Nimefika hapa nimehudumiwa vizuri, nimepokelewa vizuri, kwanza nimehudumiwa vizuri, nimejifungua salama, wamenihudumia, wamemhudumia mtoto wangu vizuri. Kweli huduma ni nzuri.
Sasa hivi tumetoka kufanya usafi kwenye kituo cha afya cha Levolosi, wana digital x-ray. Kituo cha afya sasa hivi kina x-ray ambayo ile ile unayoikuta kwenye hospitali rufaa unaikuta kwenye kituo cha afya. Lakini kwenye kituo cha afya kwa mfano kama Levolosi kuna uchunguzi wa saratani, kuna mammogram ipo. Kwa hiyo kiujumla niseme mkoa wa Arusha serikali kwa kweli imetutendea mema sana, pamoja na miundombinu mingi kila wilaya kujengwa, pamoja na vifaa tiba kusambazwa kwenye kila eneo. Basi ni jukumu sasa ni waombe wananchi watumie hizo huduma ambazo zimeshaboreshwa na serikali ya awamu ya sita.